Bwana, ni wasaa kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo ya kimataifa pamoja na kitaifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila habari ambayo tunaipata basi hatuna hiana, tunaiweka hapa ili nawe msikilizaji na mfuatiliaji na mtazamaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani uweze kuenjoy na habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani kila siku, ili uwe mwanafamilia na usipitwe na habari yoyote ambayo tunadondosha humu ndani. Basi nakusihi ama nakuomba gusa neno subscribe, utakuwa umesubscribe na kuanzia hapo utakuwa ukipata habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani kila siku na kila dakika, kwa sababu utakuwa umesubscribe, yani umejisajili moja kwa moja, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi itakufikia katika simu yako ya mkononi moja kwa moja, yani notification, na wewe uweze kuipata habari hiyo. Bwana, kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hii ni tips inakupa kuelekea maombi ya kocha Fadlu Davids kuongezewa wachezaji wengine watatu ambao wapo katika maeneo tofauti tofauti, ambapo kocha Fadlu Davids ametuma maombi hayo katika uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mojawapo ya nafasi ambazo anataka ziboreshwe ni nafasi ya beki wa kati, nafasi ya kiungo mshambuliaji na nafasi moja ya mshambuliaji wa mwisho, yani namba 9. Hivyo tayari baadhi ya majina tayari yameshafika katika uongozi huo wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mapendekezo ya kocha Fadlu Davids namna gani ameona mapungufu katika kikosi chake na dirisha dogo la Januari, yani dirisha likishafunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15 ndipo atakapofungwa, basi awe amepata wachezaji hao, ambapo tayari majina ameshawapa mabosi wake wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miongoni mwa majina ambayo yamependekezwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba chini ya kocha Fadlu Davids ni jina la mwamba mmoja, Mohamed Abdulahimani. Huyo ni striker kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudani ambaye aliwalaza na viatu Dar es Salaam Yanga African walipocheza na Al Hilal ya kutoka huko nchini Sudani. Alifunga michezo yote miwili, mchezo wa Dar es Salaam na mchezo wa kule Al Hilal. Hivyo ni mwamba kweli kweli. Mohamed Abdulahimani amemvutia sana kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Amemvutia kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids, na Fadlu Davids naye amesema kwamba ni mchezaji mzuri na hivyo anatamani kuwa katika kikosi chake. Hivyo ni moja ya jina ambalo amelipendekeza kocha Fadlu Davids katika uongozi wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya maboresho ya dirisha dogo la Januari. Abdulahimani ama Mohamed Abdulahimani ni striker ambaye ana sifa zote za kuwa striker, hivyo ni miongoni mwa nyota ambao kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ama kocha Fadlu Davids anamhitaji kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anatua katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na tayari Simba wameshaanza mawasiliano pamoja na management yake Mohamed Abdulahimani kwa ajili ya kufanya mazungumzo kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari, pamoja na uongozi yanajadiliwa pamoja na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya meneja wake ni kwamba amekubali kutua katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa masharti makubwa, ikiwa mojawapo ni kwamba waweze kufika katika klabu yake ya Al Hilal ya Sudani, kwa sababu tayari amebakisha mwaka mmoja. Hivyo Simba itabidi wachangamke sasa kuhakikisha kwamba wanapata saini ya mshambuliaji huyo raia wa Sudani Mohamed Abdulahimani. Ni moja kati ya jina ambalo Fadlu Davids amelipendekeza katika uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone Mohamed Abdulahimani, je, atatua katika viunga vya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili uweze kupata habari zetu zote ambazo tunadondosha humu ndani. Ukisha subscribe utakuwa mwanafamilia wa channel hii na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani basi utakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo nilikuwa na tips Kutoka pale klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya striker wa Al Hilal ya Sudani, na si mwingine huyu ni Mohamed Abdulahimani ambaye amemvutia kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids, na tayari kocha Fadlu ameshapendekeza jina lake na lipo tayari katika meza za mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba akiongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Mo Dewji, ndiye anashughulikia masuala hayo akimpa kazi Try Again, Salim Try Again kwa ajili ya kuwapata nyota hao ambao kocha Fadlu Davids amewapendekeza katika dirisha dogo la usajili la Januari. Hivyo stay tuned wewe ambaye unafuatilia channel hii ili usiweze kupitwa na habari hii moto moto kuelekea dirisha dogo la usajili ambapo Simba wameamua kusuka kikosi na mipango yao ya msimu huu ni kufika hatua ya nusu fainali na fainali kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho, ambapo kwa sasa wapo katika hatua ya makundi ya kombe hilo, na hivyo sasa wapo katika kuimarisha kikosi chao, kuboresha, kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano hiyo na ligi pia kwa ujumla, ligi kuu ya NBC. Basi hizi ni habari kutoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya maboresho ya kikosi chao, na kocha Fadlu Davids akipendekeza baadhi ya majina akiwepo Mohamed Abdulahimani, striker huyu kutoka klabu ya Al Hilal ya Sudani. Kama mambo yatakwenda sawa, basi Abdulahimani atatua katika dirisha dogo la maboresho la Januari ambalo linatazamiwa kufunguliwa Disemba 15 mpaka Januari 15. Endelea kufuatilia chaneli hii kwa habari moto moto za kimichezo. Leo ndio hiyo, nimeona ni share na wewe mtazamaji ili nawe ufahamu kwamba Mohamed Abdulahimani ni miongoni mwa nyota ambao wanawindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.